Mikataba ya ujenzi. Sasa sisi kama serikali tumekubaliana kwamba kuna baadhi ya kazi ambazo zitashindanishwa kwa Watanzania peke yake, ikiwemo kazi kama usafirishaji, ujenzi, ulinzi, huduma za malazi, vyakula ambazo hazitashindaniwa na mtu mwingine yote zaidi ya Watanzania. Lakini ili kunufaika na fursa hizi lazima kujiandaa. Lazima kujiandaa kwa sababu kutakuwa na makambi mbalimbali katika kila baada ya umbali wa bomba hili wakati wa ujenzi. Na hayo makambi yatakuwa na wafanyakazi 1500, 2000, watahitaji kula kila siku, kuwalisha watu 2000 kila siku mara tatu, kunahitaji maandalizi, na imani yetu ni kwamba Watanzania wanaweza kunufaika. Kutakuwa na ujenzi wa uzio, kutakuwa na huduma za ulinzi, kutakuwa na uchimbaji mifereji, kutakuwa na kupaka rangi, kutakuwa na kila aina ya kazi. Kwa hiyo sasa, kwa sababu wakuu wa mikoa ndio viongozi wetu katika mikoa hii na ambapo mabomba yanapita, tulikuwa tumewaita kueleza hayo. Lakini pia kwa sababu moja ya sababu bomba hili limepita Tanzania ni kwa sababu ya amani na utulivu na usalama wa nchi yetu.
Leo tumeangalia zile fursa ambazo zipo. Sasa kwa Wanatanga ziko fursa lukuki, yaani kwa kweli, kwa sababu mradi haujaanza tunaweza tusielewe, lakini ule mradi baada ya wao kutuambia yatakaofanyika Tanga pale Chongoleani inaweza kukawa ni wilaya, kwa sababu kutakuwepo na watu wengi, kutakuwepo na hizi ajira zisizo rasmi, kutakuwepo na shughuli za kuchangamsha, na hata mjini huku wageni watakuwa wengi. Sasa haya yote haya tujiandae tuwe nayo katika akili zetu. Pengine tunachoomba kwa watu wa Tanga ni ukarimu, ukarimu, uaminifu.
Na tumepata historia ya jumla ya bomba hili na mwanzo wake na manufaa yake mpaka likaamulika kujengwa. Leo tumepata kwa kina fursa ambazo tunaweza kuzipata kutokana na bomba hili.
Linaanzia Tanga, linakwenda Muheza, linaenda Korogwe, linaingia Handeni, linatokezea Kilindi. Katika wilaya zangu tano, wilaya zangu nane za mkoa wa Tanga, tano linapita bomba. Lina vituo vikuu vitatu. Katika hivyo vituo viwili, kila kimoja wakati wa kipindi cha miaka mitatu hii ya ujenzi, mitatu minne, kitakuwa kwa wakati wowote ule kina watu 1000, 1500, 2000 ambao wanaishi, wanakaa hapo, wanalala hapo, wanafanya kila kitu hapo. Sasa unapokuwa na watu, kambi ya watu 1500 imekusanyika hapo, sio jambo dogo. Kuendesha tu hiyo kambi kwa siku inaweza kufika labda milioni 100. Wewe unazungumza kuna kambi hii miaka 400. Sasa kwenye zile milioni 100 za kuendesha kambi, kuna chakula, kuna malazi, kuna ujenzi wa kambi zenyewe, kuna wale wahusika wa eneo, maeneo husika yale yananufaika vipi, kuna ulinzi. Kwa hiyo kuna masuala mengi ambayo tumesema bila kuathiri kiwango cha huduma kinachotolewa, hizi huduma lazima zijielekeze kwa wale Watanzania wa kule. Kama nyinyi mlitoka kule shamba mkakimbia mjini, alafu sasa mtaka mrudi tena Kilindi, eti hii fursa iko kwa ajili ya wale wa Kilindi na Handeni waliobaki kule, sasa fursa imewafuata. Kwa hiyo hata wale vijana, yule ambaye anajiona kwamba yeye ana uwezo wa kufanya, awe tayari kujua kwamba awe atapata maelekezo, na tumekubaliana na hao wahusika kwamba pale ambapo panahitaji ufundi maalum, lakini unahitaji cheti cha kuwa na welding, watu wangapi? 40 wapatikane wale vijana 40 wa Kitanzania, wapelekwe waoneshwe nini kinachotakiwa, wasomee kinachotakiwa, wapelekwe kwenye bomba.